Uchumi ni kuendelea kulea yale maongezeko. Sasa adui alichokifanya ili aweze kuua maongezeko duniani, anaua uchumi. Uchumi ukifa, maongezeko yanakufa. Utanielewa baadaye. Shetani hawezi kuingia kwenye duka lako akasambaratisha vitu akaviondoa. Hapana. Anachokifanya ili uchumi ufe, anaondoa uhusiano wa wewe na Mungu. Uhusiano wewe na Mungu ukiondoka, hata uchumi pia unakufa. Kwa nini nasema hivi? Unielewe vizuri. Wakati Adamu na Hawa wamepewa uchumi kwenye bustani ya Eden, wailime na kuitunza, shetani hakwenda moja kwa moja kwenye uchumi. Shetani aliwaendea wao kwenda kuwaondolea mahusiano. Akajua nikiondoa mahusiano kwao, hawa watu wataondolewa uchumi. Kwa namna gani? Utaona hapo Mwanzo 3:23 hadi 24. Mungu baada ya kuona Adamu amepoteza mahusiano ya yeye na Mungu, akamwondoa Adamu kwenye bustani ya Edeni. Uchumi ukafa. Akaanza kwenda kuhangaika porini na wanyama. Na nielewa watumishi wa Mungu ninachoongea. Bwana asifiwe. Hiyo ni Mwanzo 3:23 hadi 24. Kwa hiyo adui haingii moja kwa moja kuja kuvunja duka lako. Anachokifanya ili uchumi wako ufe, anakuondolea mahusiano ya wewe na yeye. Mahusiano ya mwanadamu yakifa, hata uchumi unafanyaje? Unakufa. Kwa sababu anayetoa ule uchumi ni Mungu, na aliyekuweka kwenye ule uchumi ni Mungu. Kwa hiyo mahusiano ya wewe na Mungu yakifa, anakuondoa moja kwa moja kwenye huo uchumi. Adamu aliondolewa kwenye ule uchumi, uchumi ukafa. Alafu Mungu akaweka makerubi wakae kwenye bustani ya Eden. Kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Kitabu hiki ndio kinabeba somo letu. Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi tufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe, sio uwe masikini. Tunaongelea habari ya uchumi. Uanze kuelewa nia ya shetani kwako ni nini na nia ya Mungu kwako ni nini. Nia na makusudi ya Mungu kwako wewe ufanikiwe, lakini nia na makusudi ya shetani wewe usifanikiwe, uchumi ufe. Sasa mahusiano yanaweza kuondoka vipi kati ya mtu na Mungu? Cha kwanza kabisa, kitu ambacho kinaua mahusiano ya mtu na Mungu ili uchumi ufe, adui anamuondolea kwenye engo la ibada. Ibada ndiyo inayomuunganisha mtu na Mungu peke yake, hakuna kitu kingine. Ndio maana Yesu anasema mkusanyikapo wawili watatu na mimi nipo. Maana yake hapo Yesu yupo. Kwenye nini? Kwenye kusanyiko. Waebrania 10:25. Mungu anasema wala msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine, ili mpate kuonyana na kufundishana. Kwa maana hiyo, kumbe kwenye kusanyiko ndiko Mungu anakoachilia maonyo, ndiko Mungu anakoachilia mafundisho. Kwa hiyo kusanyiko lisipotokea, jua kabisa huyo mtu hana Mungu ndani yake. Mungu hawezi kuwa na mfanyabiashara huko alafu aache mtu ambaye yuko kanisani. Mungu hayuko hivyo. Ndio maana nawaambia wana wa Israeli, fanyeni kazi siku kadhaa, lakini siku ya saba njooni hapa ili niwaunganishe mimi na nyinyi, uhai uendelee. Bwana sio sana. Kwa hiyo uanze kuona namna gani adui anaweza akaua uchumi. Mwanadamu yeyote kama na uchumi umekuwa, atakapoacha kumwabudu Mungu, uchumi unaporomoka. Kwa sababu Adamu aliondolewa kwenye mahusiano yeye na Mungu, uchumi ukapotea.